Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali yaliyotokea ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam. Miongoni mwa habari tulizokuandalia hii leo ni pamoja na Tume ya Sayansi ya Teknolojia kwa kushirikiana na Atamizi ya Teknohama ya kibiashara pamoja na kampuni ya Microsoft kutoka nchini Marekani wamesaini mkataba wa ushirikiano wa kikazi kuhusu masuala ya ujasiriamali. Licha ya serikali kuahidi kushughulikia migogoro kati ya wakulima na wafugaji, bado kuna tatizo ambalo kama lisiposhughulikiwa litaongeza mpasuko katika jamii za wakulima pamoja na wafugaji. Na kwa upande wa kimataifa, mkutano wa nchi za Jumuiya ya Madola unaohudhuriwa na viongozi wa nchi kutoka mataifa 53 wanachama wa jumuiya hiyo umefunguliwa leo nchini Sri Lanka chini ya ulinzi mkali. Jina langu ni Amina Chekanae, karibu. Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Atamizi ya Teknohama ya kibiashara pamoja na kampuni ya Microsoft kutoka nchini Marekani wamesaini mkataba wa ushirikiano wa kikazi kuhusu masuala ya ujasiriamali. Akizungumza wakati wa kutiliana sahihi hizo, Waziri wa Sayansi na Teknolojia Profesa Makame Mbarawa amesema ushirikiano huo utasaidia kupanua wigo wa kibiashara kati ya mambo ya ujasiriamali ndani na nje ya nchi hizo.
Kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa COSTECH kwamba hii ni ushirikiano wa pili. Ushirikiano wa kwanza ulikuwa ni kutumia white space, TV white space kwa ajili ya kupeleka mawasiliano au kutumia mawimbi ambayo hayatumiki na makampuni mengine sasa hivi kwa ajili ya kupelekea watu mawasiliano kwa bei nafuu. Kwa vile hiyo ndio ushirikiano wa mwanzo. Ushirikiano wa pili ni huu ushirikiano ambao tunataka kuangalia jinsi ya ushirikiano baina ya Microsoft na DTBI hapa, jinsi gani tutaweza kuendeleza wajasiriamali wetu na wabunifu wetu ili na wao kuweza kujipanga, kuwa na elimu, baadaye kuweza kutayarisha kampuni ambazo zitaweza kuajiri Watanzania wengi. Tatizo la ajira ni kitu kikubwa sana nchini na tunajua sote, kwa vile ushirikiano huu utatusaidia zaidi katika kutatua tatizo la ajira.
Aidha, kwa upande wake mkurugenzi wa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Dr. Hassan Mshinda amesema kuwa ushirikiano huo utawasaidia vijana kujiajiri kwa maendeleo binafsi na hata kwa maendeleo ya taifa kwa ujumla. Makubaliano hayo yamekuja baada ya kubaini vijana wengi wanaweza kujiajiri endapo watapata fursa za kujifunza mbinu mbalimbali kuhusu ujasiriamali.
Ili ushirikiano huu unalenga zaidi kuongeza ujuzi na ujuzi wa Tanzania katika masuala ya ujasiriamali na masuala yanayohusiana na swala la TEHAMA, ili waweze kutengeneza kupata ujuzi na kutengeneza makampuni yao binafsi. Kama mlivyosikiliza kutoka kwa Eric ni kwamba nia ya kuanzisha haya makampuni ni kwamba tuweze kutengeneza mifumo ya TEHAMA ambayo tunaweza au makampuni ambayo yanaweza kufanya biashara ndani na nje ya nchi. Alizungumza mwanzoni kueleza kwamba kuna umuhimu sasa hivi wa kufikiria kwamba bidhaa tunazosafirisha kwenda nje sio tu zile ambazo tumezizoea za kawaida, katani, pamba na korosho, isipokuwa nimefika wakati sasa hivi kwa kutumia ubunifu na ujasiriamali na teknolojia kwamba kuweza pia kusafirishwa kwenda nchi za nje. Kwa hivyo hii ni sehemu ambayo ni muhimu sana kwa kuwezesha, kwa mkataba huo wa ushirikiano ni muhimu sana kwetu sisi wa Tanzania, kwa sababu tutawawezesha Watanzania vijana wabunifu wenye ari ya kuwa wajasiriamali kuwa na uwezo wa kuweza kufanya kazi zao kama vinavyopaswa, na kwamba itakuwa ni fursa kwa wataalamu kutoka Microsoft kuja hapa nchini na kuweza kutusaidia kuweza kuwalea au kuwanoa hawa vijana ambao wanatengeneza hizi solution ili ziweze kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hivyo pia ni fursa ya kuweza kupata vifaa kutoka Microsoft ambavyo vitawawezesha wataalamu wetu kutengeneza hizo solution au za IT ambazo wanaweza kuweza kuzitumia kwa uzuri zaidi.
Licha ya serikali kuahidi kushughulikia migogoro kati ya wakulima na wafugaji, bado kuna tatizo ambalo kama lisiposhughulikiwa litaongeza mpasuko kwa jamii hizo za wakulima pamoja na wafugaji.
Mwandishi wetu Ben Komba ametembelea kijiji cha Mbiki mkoani Morogoro, moja ya eneo ambalo kuna mgogoro kati ya wakulima na wafugaji, na kuzungumza nao, ambapo pamoja na mambo mengine, lakini kila mmoja ameonekana kuvutia upande wake.
Kwa hiyo kama mnataka kufanya fujo, haya. Na swala la barabarani, nafikiri hili kila mtu kalisikia kwenye vyombo vya habari.
Kwani mzee
Haina haja hata ya kuzungumza tena mara ya pili. Umenielewa bwana? Kwa hiyo tunawaombeni jamani wakulima, tufanye subira, kulima twende tukalime. Alafu sasa tuone huyo Mmasai bado anatugubuzi, kama anatugubuzi tunawafuata. Sawa bwana?
tukuoji.
Kama Kilosa tu.
Tukuoji. Kwa nini asingekuja mkuu wa mkoa mwenyewe kaka waagizeni nyinyi?
Alo mtumeni mwende wilayani nani? Nani? Sisi tumeambiwa twende na nani? Na ofisi ya mkuu wa wilaya.
Nijibu mimi nilichokuoji. Kwa nini mkuu wa mkoa asingekuja yeye mwenyewe awaagize nyinyi ndio mje mtamke hayo? Yeye ameogopa nini kuja kutamka?
Mazingira, sikiliza, sikiliza. Mazingira yaliyokuwepo yaliyomkuta DC wake. Umesikia? Yale mazingira yaliyomkuta DC wake yamemhofisha.
Yes.
Na alijua akija yeye lazima litakuja jeshi. Yakitokea yale yaliyotokea kwa DC itakuwa uvunjifu wa amani. Ili kulinda heshima ya mkoa, na yeye mwenyewe kaamua tutume sisi tuje tuseme. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini wale hofu yao kwamba huwezi kuelewa, kwa sababu katika mambo kama haya kila mtu ana mbinu zake, au sio bwana? Kila mtu ana mbinu zake. Sasa
Na kila kijiji wakae kwenye eneo lao waonyeshe kutizama ramani yao ya zamani. Wale viongozi wa Kampala wana ramani mpya. Sina reka eh? Kwa hiyo nyinyi ramani ya zamani mtasema bwana, sisi kijiji chetu mpaka huu. Sasa nao wataangalia, hakimu ataangalia ramani ya zamani na mpya, na kile mnachokisema nyinyi. Simeleka eh? Kwa hiyo kama ukuu itatolewa wapi? Shambani, na wakati wenyewe sasa ndio mtakaoonyesha mipaka kulingana na ramani yenu ya.
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM katika ngazi mbalimbali nchini wametakiwa kuhakikisha wanasimamia vizuri miradi iliyoanzishwa na serikali ili kutekeleza ilani ya CCM na kuleta maendeleo kwa wananchi. Wito huo umetolewa na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC Bwana Suleiman Murak Sadik wakati wa ziara ya kukagua uhai wa chama hicho sambamba na kutembelea miradi iliyoanzishwa na serikali. Bwana Sadiki amesema kuwa ni wajibu wa kila kiongozi wa ngazi mbalimbali aliyechaguliwa na CCM kuhakikisha anatekeleza majukumu yake kikamilifu na kuachana na kasumba ya kutupiana vijembe au majungu, kwani kufanya hivyo ni kurudisha nyuma jitihada za serikali katika kuwaletea wananchi wake maendeleo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mvomero ambaye pia ni diwani wa kata ya Diongoya Bwana Jonas Ziland amesema kuwa kata hiyo imetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, mwisho wa habari za kitaifa kutoka hapa TV Sibuka Maisha. Tupate mapumziko mafupi na kisha Basil Jonas atakuja kwa habari za mataifa mbalimbali. Kwa sasa endelea kutazama TV Sibuka Maisha.
Star Times inakuletea filamu za Kitanzania Bongo Movie zilizosheheni visa, mikasa, mafunzo
Uko vipi we mtoto wewe? Ninakufukuza shule bila kujali wewe ni mtoto wa mheshimiwa, bila kujali wewe ni mtoto wa nani.
na burudani kemkemo katika chaneli maridhawa ya Sibuka Maisha. Jiunge, piga simu namba 0764700800 au tembelea maduka ya Star Times. Sibuka Maisha inawezesha. Star Times, furahia ulimwengu wa dijitali wa Tanzania.
Mkutano wa nchi za Jumuiya ya Madola unaohudhuriwa na viongozi wa nchi kutoka mataifa 53 wanachama wa jumuiya hiyo umefunguliwa leo nchini Sri Lanka chini ya ulinzi mkali. Mkutano huo umeanza huku serikali ya Sri Lanka ikitangaza marufuku ya siku 4 ya maandamano na makutano ya hadhara katika mji mkuu Colombo, ambapo maafisa takriban 20,000 wa polisi wametumwa kupiga doria. Chama kikuu cha upinzani Sri Lanka kimehususia mkutano huo kupinga kuvamiwa kwa hafla yao ya kutetea haki za binadamu na wafuasi wa serikali. Viongozi wa India, Canada na Mauritius wanususia mkutano huo kufuatia rekodi hiyo tete ya Sri Lanka.
Mwana wa Malkia wa Uingereza Prince Charles anahudhuria mkutano huo. Umoja wa Afrika unataka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupiga kura leo kuahirisha kesi dhidi ya uongozi wa Kenya inayowakabili katika mahakama ya kimataifa inayoshughulikia kesi za uhalifu wa kivita ICC kwa mwaka mmoja. Wanadiplomasia wanasema rasimu ya azimio hilo linalotaka kuahirishwa kwa kesi dhidi ya rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto imepaniwa kufeli kwa kuzingatia kuwa ni nchi 7 tu kati ya 15 wanachama baraza hilo la usalama wanaiunga mkono. Azimio hilo linahitaji kura 9 kupita, na hata hivyo inaweza kupigwa kwa kura ya turufu na nchi wanachama wa kudumu hasa wanaoiunga mkono mahakama hiyo ya ICC kama Uingereza na Ufaransa. Umoja wa Afrika unasema kuahirishwa kwa kesi hizo itaupa uongozi wa Kenya muda wa kuimarisha usalama wake baada ya kushambuliwa na magaidi Septemba mwaka huu. Huku hayo yakijiri, kura ya maoni inaendeshwa Kenya inaonyesha asilimia 67 ya Wakenya wanamtaka rais wao kuhudhuria kesi inayomkabili ICC. Shirika la kimataifa la kuharibu silaha za sumu linakutana leo kuidhinisha mpango wa kuziharibu silaha hatari za sumu za Syria nje ya nchi hiyo. Kuidhinishwa huko kunakotarajiwa leo na OPCW ni hatua muhimu katika kuunga mkono juhudi za jumuiya ya kimataifa za kuharibu silaha za utawala wa rais wa Syria Bashar al-Assad zinazoaminika kujumuisha sumu za gesi za mustard na sarin. Operation za kuziharibu silaha hizo ilianza mwezi uliopita katika taifa hilo linalokumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimedumu kwa zaidi ya miaka miwili na nusu. Syria imependekeza kuondolewa kwa silaha hizo na kupelekwa nchi nyingine kuharibiwa, na OPCW imesema hivyo ndivyo njia mwafaka ya kuziharibu.
Shukran sana Basil Jonas kwa taarifa za kimataifa, mtazamaji, na huo ndio mwisho wa Jionee Habari kutoka hapa TV Sibuka Maisha. Jina langu ni Amina Chekanaye, kwa niaba ya Basil Jonas na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyofuata kutoka hapa TV Sibuka Maisha.